Lakini pia awamu ya pili imeshirikisha hizo halmashauri zilizotajwa 25 vikiwemo na vyuo vya ardhi Morogoro na Tabora pamoja na chuo kikuu cha ardhi na ofisi yetu moja ya mkoa wa Iringa. Katika zoezi hilo jumla ya pesa zilizotoka katika zile bilioni 50 tulizokuwa nazo zimetoka bilioni 42 na milioni 300, na hizi zimekwenda katika hizo halmashauri, imeenda kwenye mikoa 23. Lakini cha kusikitisha katika hili, naomba tu niseme kuna halmashauri mpaka leo pesa wamepewa toka Disemba 2021, wamepanga viwanja, walikuwa na malengo. Baada ya kuwa wamepanga viwanja hawajaidhinisha kiwanja hata kimoja mpaka leo. Sasa hii inasikitisha kwamba sioni kama tunaliona hili ni tatizo kote. Mi niombe sana ofisi ya Rais TAMISEMI, sheria ya mipango miji, sheria namba 8 ya 2007 inataja kabisa kwamba mamlaka za upangaji ni halmashauri zetu, lakini hazipangi, hazitengi budget. Pesa wanayopewa pia bado hawakamilishi kile ambacho kinakuwa kimekusudiwa. Sasa halmashauri 21 hizi 23 ambazo zimepata pesa zina malengo ya viwanja kupanga, lakini hawajaidhinisha. Maana kama hujaidhinisha huwezi kuuza kiwanja hata kimoja. Ile pesa sasa leo ni miezi 6 almost inakwisha, ambapo wanatakiwa kuanza kurejesha mkopo, hawajauza kiwanja hata kimoja, hawajaidhinisha kiwanja hata kimoja. Sasa tuseme, are we serious? Kwa sababu hata kama Mheshimiwa Rais angetoa pesa namna gani, wanaopewa wenyewe hawaoni umuhimu wa kuzitumia pesa hizi na kuweza kuondoa changamoto iliyopo. Niombe sana ofisi ya Rais TAMISEMI tusaidiane katika kuhakikisha takwa la kisheria la mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri zinatekelezwa katika halmashauri zetu zote. Tutawapa orodha kamili ya halmashauri ambazo zimepewa pesa, zimepanga viwanja, hazijaidhinisha na hazijauza kiwanja hata kimoja. Tutawapa hiyo orodha, mtusaidie. Na naibu waziri atakapokuwa anazungukia, mbali na kuangalia tu pesa zilivyotumika, basi kwa wale ambao wameshindwa tuombe zirejeshwe tu ili tuwape halmashauri ambazo ziko tayari.